Imeingia siku ya tatu kwenye wiki hii ya pili. Jaji Ouko William Okello hii leo alijihami na majibu mbele ya jopo akitetea azma yake ya kuwa jaji mkuu nchini.
Is that
Rais wa sasa wa mahakama ya rufaa Jaji William Okello Ouko alifika mbele ya jopo la tume ya huduma za mahakama nchini JSC kuwaeleza mbona ako tayari kushika usukani kama mkuu wa idara hii. Katika kufungua ukurasa wa mahojiano, Jaji Ouko alipewa dakika 10 za kueleza tajriba yake kazini kwa muhtasari.
The relevant court, and then they come to us.
Jaji Ouko ambaye alianza kazi katika mashoroba ya haki mwaka 1987 alijipata pagumu alipohitajika kueleza jinsi atashughulikia visa vya kesi kuchukua muda mrefu zaidi kabla ya kusikizwa kotini, hasa katika mahakama ya leba na ile ya mashamba.
These accusations really boils down to numbers, judges. So when you hear that your matter that you filed in 2020 will not be heard until 2025, then you know something is wrong. So to begin with, the identity that they must be given is expeditious disposal, which they can only achieve if they have the numbers.
Hata baada ya idara ya mahakama nchini kujizatiti katika maendeleo, kulingana na mwanasheria mkuu Kihara Kariuki, bado idara hii imekwama topeni. Kisa na maana, bidhaa muhimu kama mashine za kuandika kwa walio na ulemavu wa kuona almaarufu Braille bado zinaadimika mahakamani. Jopo lilitaka kujua vile ataikwamua idara hii iwapo atakuwa jaji mkuu.
Braille machines, something that was recommended X number of years ago, still unimplemented. Why? That's my first question.
Thank you, Mr. Attorney.